Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Nashukuru sana promoter kwa kuweza kunipa hii opportunity, Fei Entertainment. Nashukuru sana pia Azam TV kwa kuweza kuweka mkono wao na kufanya tunaonekana mbali. Na kuonekana mbali huku ndio sababu ya mimi kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kupambana na kumchapa huyu mtoto mdogo hiyo siku. Kwa sababu nimeanza kuwa msanii miaka mingi sana na mafans wengi sana mikoani. Azam inafika sehemu kubwa sana katika hii nchi. Alafu leo waniangalie mtoto mdogo kama huyo ananipiga. Kitu ambacho kiukweli hakiwezi kutokea. Kwa hiyo nimejipanga kwa ajili ya fight na nilikuwa naomba mafans zangu, watu wote wanunue ticket ili kuweza kuona hii show. Show ya sasa hivi ni show ya kitofauti. Achana na ile show ya mwanzo, ilikuwa ni show ya mchezo mchezo bonanza. Haikuwa show ya kweli. Lakini this is a show. Hii tunapigana. Kama utanitoa nundu la uso, nitakutoa na mimi nundu la uso. Yaani this is a show. Nipo katika shape nzuri, nimefanya mazoezi. Master wangu Daudi Muunzi ameninoa vizuri. Kwa hiyo na mimi siku ya mwisho itakuwa show show. Yeah, na nitamchapa mtoto mdogo. Sipigwi na watoto nakwambia. Wewe jichekeshe lakini utaona hiyo siku baba. Ududu mwingi au vipi? Asanteni sana.
Maswali ya watoto.
Yeah. Kwanza pambano la kwanza lilikuwa ni la kickboxing. Umeona? Nilimwambia tucheze boxing lakini akapendelewa pendelewa kidogo na promoter, waka force nicheze kickboxing. Sio mbaya lakini kwa sababu ilikuwa bonanza, ilikuwa real pambano la kweli. Lakini sasa hivi tunaenda kucheza boxing. Ni mchezo wangu, mchezo ambao nimefanya mazoezi miaka mingi sana na IQ kubwa na technique. Mtoto mdogo ananiweza vipi? Eh? Nikitoa jabu kali, nikitoa right kali, amba kati usiseme, yani ukisogea na wewe. Sasa hivi ni kitofauti bro. Kwa hiyo nafikiri watu wategemee makubwa tu katika ipambano na watu wanunue ticket ili kuja kutusupport kwa sababu sisi vijana wa kimaskini tunahangaika, unaingia katika fight lakini mwisho wa siku unapata chochote na maisha yanasogea. Yeah, ududu mwingi. Yeah. Bwana fresh. Yeah. Oh, mafekeche bro. Yeah, mafekeche. So sio kesi. Yaani mimi simhofii kwa sababu nimejipanga na IQ yangu ya ngumi ambayo mimi ninayo siwezi kusema ni kiasi gani, lakini nafikiri watu wataiona. Yaani hiyo itakuwa ni serious game, haitakuwa game ya kitoto kitoto kama watu wanavyofikiria au yeye mwenyewe anavyofikiria au mtu yoyote mwingine anavyofikiria kwa kuniangalia mimi jinsi nilivyo. Hiyo itakuwa game na itakuwa game ya boxing kweli ambayo tutapigana na mtaona matokeo na nawaahidi nitamchapa. Yeah. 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 Ya baada mkali kiukweli mimi plan yangu ni Mandonga tu. Nitakupigana Mandonga. Hiyo ndo plan yangu. So hii najua kama daraja tu nampiga huyu mtoto mdogo chap chap, alafu nitatangaza fight kwa ajili ya Mandonga. Yeah.
Watu wamefahamu Mlela kutoka kwenye kiwanda cha filamu. Sasa tunakuona kwenye ngumi. Naangalia mashabiki kwamba ulikuwa unagusa gusa tu kwenye ngumi, umekuja official ama unacheza ngumi tu.
Mimi napenda ngumi kiukweli toka miaka mingi sana. Nilikuwa natoroka usiku miaka hiyo kwenda kuangalia mapambano ya Tyson tangia niko mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda, nakifuatilia. Nafanya tu entertainment tu, lakini si kwamba eti kusema maisha yangu yote yamefikia huku. Ila tu nataka nitengeneze highlights nzuri katika maisha yangu. Ukija ukimfungua Yusufu Mlela utaona mavitu vitu mengi, yani hivyo tu, just for fun na kuwa na furaha, kwa sababu mwisho siku maisha ni furaha na Mungu ametuleta ili tuje tufurahi na kuenjoy maisha.
Kaongea, unajua Mlela Mungu kamjalia sauti kubwa, mwili mkubwa, lakini uwezo mdogo. Uwezo mdogo, mimi niseme tu kama kawaida, mimi mnajua jamani, mimi sijai kupigwa katika pambano langu yote. Pambano pekee ambalo nilijaribu la Koi. Napendaga mili mikubwa, jicho la kale bodyguard wenzake nilimpiga juzi kati. Uzuri nimeshuhudia. Ana mwili mkubwa kuliko huyu. Mimi sio mwongeaji vizuri. Yeye anasijua na experience ya akina Michael Tyson, mimi siangalia akina Michael Tyson. Mimi naangalia akina Lord Japhet, akina Nasibu Ramadhani. Naenda kukupiga kama ngamia. Naenda kukupiga kama punda. Mimi nahakikisha jamani, huyu ni kweli kaka yangu mkubwa. Yeye kazaliwa sijui 79 sijui mimi nimezaliwa 98, kanipita miaka zaidi ya 40.
Lakini naenda kumpiga mzazi wangu. Jamani, kama utaamua kunipa laana siku hiyo lazima utanipa, lakini mimi naenda kumpiga kwa sababu yuko kashajazwa na bongo movie wenzake. Nilivyompiga wakina Gabu sijui wakina Duma, bwana ndugu yangu anatuzalilisha, kashajazwa. Juzi nimesikia upo Kilingeni. Sasa na Kilingeni mi shehe, mi maalim, naenda kukupiga kama yani kwani kesho isifike? Wewe mimi nakwambia ukinipiga gari yangu nauza nakupa yeye. Jamani akinipiga gari yangu ile nauza nampa huyu.
Au vipi?
Tutazingatia maneno hayo.
Nakwambia leo ni 58 au 12.
Raundi tatu zinawatosha.
Ah, tatu vipi nipe sita.
Round sita, round sita.
Sita. Huyu mnafiki. Mmoja nakuacha, nacheza na wewe nakugusagusa mwili na kudonyoa donyoa, ya pili na yani nataka nikupige, ukilala umelala umesikia maumivu. Naenda kukupiga. Rest in peace Yusuf Mlela. Bwana alitoa, Bwana alitoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mdomo utakuponza.
Naam.
Waandishi, maswali sasa.
Of course ananijua master. Mimi boxer sijawahi kuchezaga kabisa. Nisiwe muongo. Sijawahi kuchezaga boxer kabisa. Mimi nimecheza sana karate tangu nina miaka 2 mpaka na karate sana. Kwa hiyo aliomba saa boxer akacheza sijui miaka kibao, sijui kacheza na kina Mike Tyson. Sawa, mimi na wiki mbili tu nimejifunza boxer, wiki mbili tu, lakini wiki mbili hii ndio mtasema hey, huyu tukimfanyisha mwaka itakuwaje? Naenda kupiga boxer ya wiki mbili. Asanteni.
Ukijifunza boxer ya mwaka, unadhani unatamani kupigana na nani? Ukijifunza kwenye hiyo boxer ya mwaka.
Mimi na yoyote, hata wewe, hadi mimi yoyote, mimi naweza kupiga na yoyote. Sijui hata Loren Japhet jiandae, nakuja kupiga naye kama mtoto. Nakuzingua. Sijui kanikuta njiani kwa nasemaje pale. Sina lolote. Maneno tu. Mimi napigana na yoyote. Ila kikweli kwenye hela mimi napigana na yoyote, nisiwe muongo. Wakina toa kiduku unaona kabisa anaweza nikapiga uhakika 100%. Wakina sijui Ibra, wakina Mwakinyo mimi napiga hata Mwakinyo na maneno mengi napiga mpaka napanda. Yule Selemani Kidunda simwache kwa sababu anafanya kazi serikalini. Lakini bila hivyo na ningepiga, lakini sababu tunaheshimu. Na Sibu Ramadhani kidogo naweza akanipiga kidogo, namuona kidogo yuko vizuri. Lakini watu wadogo haswa huyu ndo sana. Naenda kukupiga.
Oya.
Asante.
Itakuwa tofauti.
Swali la mwisho kwa mkali wetu.
Lakini Selemani Kidunda yuko makini, ana mvumilivu, anapiga ngumi, ametulia, ana mapepe, sio mtu wa sifa sana, sio muongeaji. So kikubwa sisi mazoezi tunamwachia yeye afanye, lakini kubwa Tanzania kwa pamoja inshallah tukishirikiana kwa pamoja, tukimwambia dua Selemani Kidunda, tukimwombea dua Nasibu Ramadhani, basi dua zetu inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu zitafika, zitapa wepesi wao wa kushinda. Swala mazoezi ni wewe, hata kama Masa atakufundisha vitu vingi, lakini ulingoni wewe. Umeona bwana, kama mpira unafundisha vitu vingi, lakini uwanjani pale ni wewe. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini Selemani Kidunda anaenda kushinda vizuri kabisa, ingawa dogo naye ni mzuri kama ninavyoamini Nasibu Ramadhani anaenda kushinda, kama naamini Leon Japhet anaenda kushinda. Hilo ni kitu ambacho kikubwa kwetu ni dua. Tuombee tu wapiganaji ambao wanahakikisha taifa la Tanzania wakashinda inshallah, naamini pia Mwenyezi Mungu atashinda. Lakini pia kwa upande wa Nasibu, Selemani Kidunda sijawahi kumuona sana anafanya mazoezi, lakini Nasibu mara nyingi nakuwa niko naye namuona yuko mwepesi, ana nidhamu ya mchezo, ana akili, yuko humble. So mazoezi kila siku anafanya, tena sasa hivi anasimamiwa na Fairozi masaa mengi sana, katika masaa 24 naamini hata masaa 22 anatumika kufanya mazoezi. So naamini 100% Nasibu anaenda kushinda. So kwa hilo kubwa sisi ni kuombea tu dua kina Selemani Kidunda na wengine, haswa haswa Selemani Kidunda, maana dogo sio mtu mzuri. Yule mdogo aliupiga mwili mkubwa kama ule mpaka nikajisikia vibaya. Nataka nipande ulingoni, nikasema imekuwaje? Lakini ikitokea kama nikimpiga raundi ya kwanza kabla Selemani Kidunda hajapanda, sasa nikanipandisha na yule dogo pia nikapiga naye, mimi sina shida. Mimi niko sawa. Asante.
Ndugu zangu, nadhani kwa hapa tutafunga kipindi.